Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Leo insha Allahu taala katika darsa yetu ya suratu Yasin tutaondokea katika maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Hawa almushrikun ambao tulikuwa tukizungumzia hali zao kuanzia mwanzoni mwa sura, almukadhibuna bilba'th, ambao wenye kukadhibisha na kupinga kabisa kabisa, yani kukataa jambo zima la kufufuliwa Allah, viumbe na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa. Na kabla hatujaenda mbele, tupeane tanbihi. Mwanadamu yoyote akitaka kuharibikiwa, imani yake isiwe thabiti au madhubuti katika jambo hili, huyo ashaharibikiwa. Na mwanadamu yoyote anayetaka kufanikiwa, imani yake iwe madhubuti, iwe thabiti juu ya jambo hili kwamba mimi nikifa nafufuliwa. Na haya maneno yanatakiwa yaingie katika masikio ya mwanadamu kila wakati mpaka igande katika kichwa chake, iwe popote pale anapokwenda, popote pale alipo, anajiambia kabla ya kuambiwa ya kwamba we utakufa na baada ya kufa utafufuliwa na baada ya kufufuliwa kuna malipo. Wallahi billahi tallah, wallahi billahi tallah, mambo haya ni mambo ya uhakika, na wako wengi watajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupoteza fursa walizopewa katika dunia. Dunia si chochote si lolote mbele ya maisha ya akhera. Ikiwa mwanadamu atafufuliwa akiwa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amefanikiwa. Na ikiwa mwanadamu atafufuliwa amekasirikiwa na Allah, huyo amekula hasara. Dunia si chochote si lolote, ndugu zangu wa Kiislamu. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Allah anakasirika sana akiona mtu anakaa pahala anajadili jambo la kufufuliwa lipo au halipo, halafu hajiandai, anakasirika sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kiumbe anampima uwezo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kiumbe kakiumba mwenyewe eti kimekufa ashindwe kukirudisha tena kwa mara ya pili, wakati hiki kiumbe kilikuwa hakipo, Allah amekicreate, amekivumbua, akakitengeneza kikakuwepo. Eti leo kimekufa kimeoza chini ya ardhi, ashindwe kukirudisha tena upya. Amewezaje kumtoa mwanadamu katika maji ya manii mpaka akawa mtu kamili? Leo kafa, ametoka roho tu, amezikwa, amefukiwa pale, mifupa iko na makorokoro mengine, mazaga mazaga mengine yote yako pale, ashindwe kuyaunga tena, kuyarudisha kuja juu? Hilo ni jambo wanaloona Allah dharau kubwa kubwa sana. Wayaqulun, hawa walikuwa wanasema istihzaan wa inkaran, katika hali mbili. Hali ya kwanza kufanya istihzai, yani kufanya istihzai, yani kufanya jokes, kufanya mzaha. Lini hilo jambo, mbona haifiki tu? Kila siku kiama kesho, kiama kesho, kiko wapi? Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Allah anasema wao wanaona hilo jambo liko mbali, sisi tunaona lipo karibu sana. Maskini mwanadamu hajitambui. Karibu sana, karibu sana. Mata hadha alwa'du, lini itakuja hiyo miadi inayoahidiwa watu wote wakusanywe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inaitwa alba'th alladhi tuhaddidunaha bihi, Wanawaambia mitume, hiyo kufufuliwa ambayo mnatutishatisha nayo, taratan tasrihan wa ukhra talwihan, wakati mwingine mnatuambia maneno ya wazi juu ya jambo la kufufuliwa, wakati mwingine ishara ishara hivi mnatutishatisha, mbona haijaifiki? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, tuonyesheni lini kinakuja kiyama. Wa hadha alkhitabu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal mu'minin, na maneno haya walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakiwaambia Waislamu vile vile, nyinyi mmekubali kuwa wapuuzi, mmekubali kutishwa katika vifua vyenu, mukawacha maladhat, hamunywi pombe sasa hivi na mlikuwa mnakunywa zamani. Ilikuwa inanywewa pombe, ni halali, ilikuwa inakunywa kabla ya kuharamishwa, walikuwa wakinywa. Sasa mmejizuia kunywa pombe, mmejizuia kula hichi, mmejizuia kufanya hivi, eti kisa nini? Mumetishwa baada ya kufa mtafufuliwa mkahesabiwa kwa mambo haya. Nani kasema mambo kama haya? Mata hadha alwa'd, itakuja lini hii? Allah subhanahu wa ta'ala anajibu kwa kusema ma yandhuruna illa sayhatan wahida, msifanye haraka. Hii dunia haiwezi kuisha mpaka ifike ule muda ambao nidhamu Allah ametaka iishe. Kama haijatimia ile miaka alosema Allah, aloamua Allah dunia hii iishe kwa miaka elfu ngapi, haiwezi kuisha hivyo kwa haraka mnavyotaka nyinyi. Lakini kuweni na yakini, hilo jambo mnaloliona kubwa halijafika wala haliji. Kuweni na yakini, ma yandhurun, viumbe binadamu hakuna chengine wanachokisubiri ili ifike kiyama, hakuna chengine wanachokisubiri illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ni sauti moja ya nguvu ambayo ni an-nafkhatu al-ula fi sur, kama maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani inavyotuonyesha. Kuna malaika anaitwa Israfil, yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa kazi ya kukamata baragumu, yani chombo ambacho ndani ya chombo hicho atapuliza malaika huyu. Akipuliza mara ya kwanza ndiyo kupanguka kharabu dunia, kumalizika kwa dunia, kusimama kwa kiyama. Akipuliza kwa mara ya pili ndiyo kufufuliwa kwa waja wote. Sasa haya, kila aliyoko kaburini yuko atoke, aliyoko wapi atoke, ili waende kwa hesabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna chengine kinachosubiriwa illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ni ukelele huo mmoja akipuliza Israfil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kaifa an'amu wa qad iltaqama Israfil. Siku moja alilala Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amelala chini. Akilala chini amelalia hasir, yani kama mkeka hivi wa zamani. Akiinuka kwenye mbavu yake kuna alama za mkeka, kwenye uso wake kuna alama za ule mkeka. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tusikutengenezee godoro zuri, firash nzuri ambayo labda imetengenezwa kwa sufi hivi nzito nzito, ukalalia, unalala chini hapa? Jawabu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kaifa an'am, mwatakaje nyinyi mimi nilale katika starehe kama hizo? Waqad iltaqama sahibu nafkhatahu, na yule aliyepewa baragumu la kulipuliza tayari kashaliweka mdomoni, au kama kala sallallahu alayhi wasallam, tayari ashaliinua ashaweka kwenye mdomo, anasubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, puliza, unfukh, apulize. Likipulizwa kwa mara ya kwanza, yauma tarjufu rajifa, siku hiyo litavuruga kila kitu, lile baragumu la mwanzo likipulizwa.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nazi'at, yauma, siku hiyo, tarjufu, litavuruga nidhamu yote ya ulimwengu. Arrajifa, hilo baragumu la mwanzo ndio hili tu wanalolisubiri viumbe, na kama wanaliona liko mbali, basi tayari aliyepewa kazi ashaweka chombo mdomoni, anasubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biha, kwa kupitia sauti hiyo itakayopulizwa hapo, yamutu ahlul ardi jami'an, watakufa viumbe wote waliopo ardhini. Na usije ukaomba ya Rabbi nifikishe nione uko mwisho itakuwa, usiombe. Kwanza kuna ishara kiyama hakitosimama isipokuwa ala shirari lkhalq. Ile saa ya kiyama haitosimama isipokuwa katika mgongo wa ardhi pana viumbe waovu watupu, alladhina la yaquluna la ilaha illa Allah. Kwa sababu wakati kiyama kinasimama kutakuwa kuna adhabu, kutakuwa kuna mshindo mkubwa. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saa shay'un adhim, muogopeni Mola wenu, ule mtikisiko wa saa ya kiyama ni kitu kimoja kikubwa sana. Yauma, siku hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwenye kunyonyesha atampuuza na kumtupilia mbali yule anayemnyonyesha. Anaye mkononi anamnyonyesha. Ikisadifu saa ya kiyama, wakati huo yeye ananyonyesha, atamrembea mtoto. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataweka chini mimba yake, yani atazaa bila ya kujijua. Vile nidhamu ya ulimwengu itakavyobadilika, fujo litakalotokezea wakati huo, vimbunga, upepo mkali, bahari zinaanza kuwaka moto, unavuma, maji yanakuja, volkano yanakuja kwenye miji, nidhamu inabadilika ghafla moja. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara, na utawaona watu kana kwamba wamelewa. Mtu anakwenda mbio, hajui anakwenda wapi, kajipiga na kiambaza, kakamata hivi, kenda huku, kama kalewa. Wama hum bisukara, Allah anasema wala hawakulewa, hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mungu ya wakati huo ni kali sana. Hichi ndicho kinachosubiriwa na kitafika wakati wake. Usimuombe kabisa Mwenyezi Mungu akufikishe huko. Waumini wote walioko ardhini wakati huo Allah atawaondosha kwa wakati mmoja. Kivipi? Kuna kitu kinaitwa dukhan. Ad-dukhan, moshi. Kuna moshi mdogo sana Allah subhanahu wa ta'ala atauleta, utakuwa unatambaa katika dunia. Ile harufu yake ataipata kila muumini. Akivuta ile harufu ya ule moshi chini, akivuta ile harufu ya ule moshi chini, watamalizika wote mmoja baada ya mmoja. Kisha sasa watakaobakia hapo ni watu ambao hawana la ilaha illa Allah, hawana mema. Kiyama kitasimama kwa watu hao. Yauma tarjufu rajifa, siku hiyo lile baragumu la mwanzo likipulizwa litavuruga nidhamu yote ya ulimwengu, na likivuruga nidhamu ya ulimwengu, Allah anasema sayhatan wahidatan taakhudhuhum, ile sauti moja ile itawachukua wote. Kuwachukua kwa maana ya kuwaua wote, watakufa baghtatan, ghafla moja. Wahum yakhisimun, na wakati huo hiyo sauti inawakuta, hum yakhisimun, wao ndo kwanza wanabadilishana maneno masokoni katika biashara, yani yatanazauna fi umuri maashihim, wao wamekaa wanajadiliana na kubadilishana maneno katika mambo ya kidunia, hawana habari, hawana habari. Huyu anamwambia huyu hichi, unaonaje biashara, gari imekwenda wapi na hivi na hivi. Hum yakhisimun, hawana habari. La yakhturu bibalihim majiuha, haijapita katika akili zao kwamba leo ndo litakuwa hilo jambo. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun, viumbe waovu kama hawa tunawakumba ghafla moja, hali ya kuwa wenyewe hawatambui kwamba sasa umefika muda wa Allah subhanahu wa ta'ala kuadhibu.
Imepokewa riwaya kutoka kwa Ibn Jarir. Ibn Jarir amesimulia riwaya kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa na maneno anasema, la yunfakhanna fi sur, litapulizwa lile baragumu na huyo malaika Israfil. Israfil atapuliza katika baragumu, wannasu fi turuqihim, na hali ya kuwa watu wamo barabarani humu katika njia wanapita wanakwenda, yaani wamelala usiku wanaamka, hawana kabisa hisia kwamba hiyo siku yenyewe ndio kesho. Wao wako busy katika mambo yao. Wa aswaqihim, na wapo katika masoko, wa majalisihim, na katika vikao mbalimbali wanavyokaa kuzungumza na kubadilishana mawazo. Hatta inna thauba, mpaka itafikia kuna baadhi ya watu nguo wamekamata nguo, la yakun baina arrajulaini yatasawamani, wamekamata nguo watu wawili hivi wanapatana bei. Mmoja anataka kununua nguo ile, mmoja ndo anayeuza nguo ile. Shingapi unauza hii? Hii inauza shilingi 250. Ah, 250 ni nyingi bwana. Mimi nina shilingi 150. Ah, 150 hailipi. Wanapatana bei. Yatasawamani. Fama yursiluhu ahaduhuma min yadihi, mmoja wao hatowahi kuiachia nguo ile kutoka kwa mkono wake. Ima anayeuza akubali pesa ile, basi niko tayari, chukua kwa 150. Au anayenunua aseme mie 250 siwezi, chukua mwenyewe nguo. Mmoja wao hatowahi kuiachia iende kwa mwenziwe, baina ya muuzaji na mnunuaji. Hatta yunfakha fi suri, papo hapo itasikika sauti ya kupulizwa katika baragumu. Fayas'aqu bihi, watu wote watalala chini, watakufa wote, kila atakayesikia sauti hiyo takufilia mbali. Kama mtu anamzibua damu za masikio, zitamtoka damu za pua, sauti moja nzito sana, watakufilia mbali. Wa hiya allati qala Allah, asema Abdullah ibn Umar, na hiyo tunaizungumza hapa ndiyo ile aliyeisema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yandhuruna illa sayhatan wahida. Au watu wajitie jeuri tu, wakiambiwa wafanye mema hawataki, wakiambiwa wamche Allah hawataki, wakiambiwa toeni sadaka wanajibu jeuri. Qalu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, basi wasaidieni. Asema kwa nini tuwasaidie? Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Allah mwenyewe akitaka atamlisha. Kwani Allah si ndo kamuumba huyu? Nyinyi mwatuambia kuna Allah, Allah ndo mwenye kuruzuku, Allah ndo kamuumba huyu. Mbona waja kuniambia mimi leo nitoe sadaka nimpe? Usimwambie Allah mpe chakula jeuri. Hawana wanachokisubiri illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Katika riwaya nyingine imetolewa na Bukhari na Muslim, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, lataqumanna saatu, wallahi itasimama saa ya kiyama. Waqad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma, na watu wawili watakuwa tayari wamekunjuliana nguo baina yao. Fala yatabayaanihi wala yatwiyanihi, basi nguo ile hawatowahi kuuziana wala hawatowahi kuikunja kuirudisha dukani. Maanake ima auziwe aondoke nayo au ikunjwe irudishwe dukani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatowahi, kati na kati ya mazungumzo, ghafla jambo linatokea. Wala taqumanna saa, na kwa hakika kitasimama kiyama. Warajulu yalitu haudhahu, na kuna mtu mwingine huko mbali anarekebisha hodhi la maji, tenki la maji ambalo linajengwa kwa kutumia saruji na mawe na wakadha, anarekebisha. Fala yusqa minhu, basi hatowahi kumaliza kazi yake ile, wanyama wake anaowafuga waje wanywe maji pale katika hodhi lile, hatowahi kumaliza. Kati na kati ya kazi yake itamkuta hilo jambo Kiyama.
Wala taqumanna saatu, na kwa hakika kitasimama kiyama. Waqad insarafa ar-rajulu bilabani na'jatihi, mtu ndo kwanza amemaliza kumkama maziwa mbuzi wake au kondoo wake, fala yat'amhu, hawezi hata kuwa hikulinywa funda moja la maziwa. Amemaliza kumkama mbuzi au kondoo maziwa yale, basi achukue kile kibakuli aseme ninakitia mdomoni mimi kunywa maziwa haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hatowahi kunywa. Yaani haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba kiyama kitawatokezea watu ghafla katika hali ambayo hawajui wao. Si kwamba eti serikali ipitishe gari njiani humo linafanya makelele hivi, watu watahadhari, kuna jambo fulani litatokea, au kwenye taarifa za habari watu waangalie kwenye mitandao kwamba kutakuwa na mvua kali, chukueni tahadhari, kutakuwa kuna upepo mkali, chukueni tahadhari na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, hawajui. Wenyewe wako busy na wana, tena mwingine anapanga mipango ya sasa safari, takwenda pahala fulani, tasafiri, takwenda huku, utakwenda huku vipi? Muda umekwisha na hujaamua kutubia wewe madhambi yako. Wala taqumanna saa, na kitasimama kiyama vile vile. Waqad rafa'a aklatahu ila fihi fala yat'amhu, mtu qad rafa'a uklatahu ila fihi fala yat'amhu, amekwisha kuinua tonge ya chakula kuielekeza mdomoni mwake, hawahi kuitia mdomoni, hawahi kuitia mdomoni. Baragumu tayari analisikia hilo, zahma kubwa imeanza duniani. Hapo ndiyo idha samaun shaqqat, idha samaun fatarat. Huo ndio wakati sasa mbingu hizi Allah atazipasua pasua. Mtu akiinua uso wake juu anaona mambo mengine kabisa, akirembea macho baharini anaona mambo mengine kabisa, akiitazama ardhi, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Allah anasema huo ndio wakati ile ardhi itatikiswa, itatikiswa mtikisiko wake mkubwa haujapata kutokea. Sasa hivi utasikia kuna pahala fulani huko kumetokea tetemeko la ardhi, ardhi imetetemeka hivi kidogo. Kwa hiyo kama imetokea tetemeko la ardhi, watu wamekufa, majumba yamevunjika na hivi na hivi, vitetemeko vinatokezea madakika kadhaa. Siku moja Zanzibar kule yalikutokea maajabu kidogo. Maajabu gani? Ilifanya mtetemeko hivi ardhi kidogo, ndani ya sekunde kidogo tu zisizofika 15, kidogo tu hivi, watu wamekaa. Binafsi nilikuwa niko madrasa tunasoma hivi, unahisi kidogo kidogo tu basi, yani unahisi kama meza inatikisika hivi. Ghafla moja alikuwa sijui kama kamata kibakuli anakunywa kimemtetemeka hivi, kila mmoja anamuuliza mwenziwe, umehisi wewe? Asema nimehisi, na huyu na huyu na huyu, watu wanapeana habari. Ya jambo dogo tu, kama sekunde 10 15. Basi bwana, sekunde zile baadaye zinakuja habari bana, wagonjwa hospitalini, hospitali kuu ina ghorofa 2 3. Wale wagonjwa waliokuwa sio na mapiopio ya miguu, wamevunjika miguu, wengine watu wazima mpaka wapelekwe kwa wheelchair, wengine hivi ambao hawajiwezi, wamekutikana washafika chini kitambo, chini. Sasa ile zahma ilikuwa manake pale hospitalini, vile vitanda vya wagonjwa hutikisika, watu lisije likaporomoka hili dubwana, mbio wamekimbia chini, wameshuka ngazi, na hakuna lifti, wameshuka ngazi. Sasa hilo si la kushangaza, cha kushangaza ndio ishatulia situation, pandeni juu murudi, hatuwezi patu bebwe mbebwe, nyinyi mmeshuka. Yaani haijulikani wakati gani wameshuka, wamepitia ngazi A, ngazi B, ngazi, haijulikani. Sasa rudini, asema serikali itubebe, tunaiomba itusaidie. Hicho ni nini hicho? Ni lepelepe tu dogo tu limepita, wala halijaleta athari hizo zinazotokezea Indonesia, wapi kwenye maeneo ambapo hutokea ile nini hii mtetemeko wa ardhi. Sasa hiyo Allah anaizungumza sasa katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzalaha, Siku hiyo ukifika itatikiswa ardhi, ule mtikisiko wake hasa, kwa maana yoyote yanayotokea sasa hivi sio bado kabisa, mtikisiko wake utafika wakati huo. Sasa huo wakati ardhi inatikisika, maana yake inapasuka, majengo yanavurugika, huku bahari, wa idhal biharu sujirat. Allah anasema katika Qur'ani, bahari zitawashwa moto, kama volcano itakuwa maji yale yanatoka yanakuja katika mitaa ya watu. Yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi, siku hiyo ardhi itabadilishwa isiwe ardhi hii. Wasamawat, na mbingu zitabadilishwa. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar. Mambo ni mengine, kidogo kidogo watu wanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema wasiharakishe, na katika suratu Shura Allah subhanahu wa ta'ala anasema yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq ala inna alladhina yumaruna fi as-sa'a la fi dhalalin ba'id. Yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, wale watu ambao hawaamini kwamba hiyo siku iko itakuja, wanaharakisha. Kuharakisha kwenyewe ndio hapa, wayaquluna mata, wanasema lini hiyo, mbona haiji? Si kwamba kweli wanataka ije, ni kejeli, istihzaan wa inkara, kwa kufanya mzaha na kuonyesha kwamba hamna hicho kitu. Allah anasema walladhina amanu mushfiquna minha, lakini wale walioamini kweli kweli wanaogopa sana hiyo siku, ogopa sana hiyo siku, sababu ni siku nzito, siku ambayo ndo zitaonekana hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli. Subhanallah, watu hawajawahi kuona hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya siku hiyo. Mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wataogopa kwenda kumsemesha Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, zile hasira za Allah zilivyo. Jua litateremshwa kiwango cha maili moja, kiwango cha maili moja. Watu watasimama katika uwanja huo wa kukusanywa watu, majasho yatawamiminika kiasi cha kila mmoja kwa kiwango cha madhambi yake. Kuna baadhi ya watu majasho yatawafika kwenye miguu, kuna wengine yatawafika kwenye viuno, kuna wengine yatawafika kwenye shingo. Na majasho yale ni ya moto kwa sababu yanachuruzika na jua lipo karibu, watu wanaogelea kwenye majasho yao. Kisimamo cha muda mrefu, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo inakadiriwa makadirio yake ni miaka 50,000. Watu wamesimama kwenye hicho kisimamo, wanalia, wanateseka, wanapata tabu. Ardhi inaunguza chini, ishabadilishwa, sio ardhi hii ya lami ya barabara, lami zenyewe feki feki tu, ardhi ya shaba, shaba, chuma kile kinapokea moto vizuri sana. Wakati huo kuna baadhi ya watu wachache wapo kwenye kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, kivuli kimoja tu siku hiyo. Kuna baadhi ya watu wenye takriban sifa saba alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam watakuweko chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaona wengine, wanawaona baba zao, wanawaona mama zao, wanawaona watoto wao, wanawaona wake zao, wanawaona marafiki zao, wanazunguka wakikaa katika adhabu muda mrefu sana. Siku hiyo, walladhina amanu mushfiquna minha, walioamini kikweli kweli wanaiogopa hiyo siku. Hawasemi mbona haiji, taratibu. Watatoka watu waende kwa Mtume sallallahu, waende kwa Adam alayhi salatu wassalam. Fayatuna Adama fayaquluna lahu anta abul bashari, watakwenda kumwambia Adam, wewe ndo baba wa viumbe wote hawa, nenda kwa Allah ukatuombee aanze kutuhesabu, tushachoka na hii adhabu. Sikiza haya maneno, sio muombe Allah Atutie peponi au atutie, ndo hesabu ianze. Manake hiyo miaka na masiku yanapita hapo, hesabu bado haijaanza. Watu wanaadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yao, majasho na watu. Yani hiyo ni salamu au mukaddima, utangulizi, introduction, kuonyesha ghadhabu za Mwenyezi Mungu za siku hiyo. Adam atawaambia watu, mimi leo sijaribu kabisa kabisa kwenda kuzungumza naye leo. Hasira zake zilivyo leo, nahofia mimi nikifika huko aje anikumbushe jambo kubwa nililowahi kulifanya mimi. Mimi niliingizwa peponi mimi na mke wangu, tukakaa peponi na tuliambiwa kula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni katika hiyo pepo kwa wasaa, yani msijibane bane kwamba oh, hii tuweke bajeti tutakula kesho. Kula kwa wasaa utakavyo, raghadan haithu shi'tuma, popote pale mtakapo, we nenda kula, zunguka tu, lakini wala taqraba hadhihi shajara, huu mti huu hapa huu musiukaribie. Mukiukaribia mukafika kula tunda lake, takuna min adh-dhalimin, mtakuwa mmejidhulumu nafsi zenu. Basi tulishindwa, akaja shetani akatupotosha, tukala ule mti tulioambiwa tusiule. Leo ninahofia nikijipeleka mwenyewe mbele ya Allah nimwambie, ya Rabbi, hawa watoto wangu hawa wanasema basi tena ile hesabu sasa ianze kuhesabiwa ili wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni. Mara nigeuziwe mie kibao. Basi kama ni hesabu tunaanza na wewe. Wewe nilikwambia usile, ulikula. Haya, sasa tuanzie hapa. Nasema naogopa yasije akanikuta haya, siendi mie, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa Nuhu. Watu watakwenda kwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Wakifika kwa Nuhu watamwambia maneno yale yale, anta awwalur rusul ila ahli al-ard, wewe ndiyo mtume mwenye cheo kikubwa, wewe ndiyo mtume wa mwanzo aliyetumwa kupeleka jukumu la ujumbe ardhini. Mwatakaje? Nenda kwa Allah katuombee aanze kutuhesabu. Nuh atawaambia hapana, mimi naogopa kwenda kwa Allah leo, naogopa nisije nikafika kwa Allah nikamwambia aanzishe hesabu, akaniambia mimi naanza na wewe. Wewe Nuhu, wewe kule duniani kule nilipokwambia beba viumbe wote wema waliokufuata wewe, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, watu wako waliokuamini wapandishe katika jahazi lako, na wanyama na wadudu wote hawa, mbea mbili mbili, jike na dume, pandisha katika jahazi lako. Na nikakwambia hakuna kuokoka isipokuwa atakayepanda katika hili jahazi, waliobakia wote nitawaangamiza. Sikukwambia hivyo Nuhu? Sasa Nuhu alayhi salatu wassalam alifanya kosa la kibinadamu ambalo kwa sababu ya nafasi ya utume halitakiwi kuitwa kosa, inaambiwa tarkul aula, kuacha kilichokuwa bora zaidi. Si heshima kusema mtume kakosea, unasema aliacha kufanya lililokuwa bora akalifanya jambo duni. Alifanya nini? Nuh alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, inna ibni min ahli, mtoto wangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'daka alhaq, na wewe ahadi yako ni ya kweli, uliniahidi utaniokoa mimi na watu wangu, na mtoto wangu ni katika watu wangu. Mbona amezama na amekufa? Kwa sababu mtoto wa Nabii Nuh hakupanda katika jahazi. Nuh alayhi salatu wassalam alimwambia mwanawe, irkam maana, panda kwenye jahazi pamoja na sisi, usiwe pamoja na makafiri hawa. Mtoto alimjibu babake jawabu baya sana, qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, mimi nitapanda kwenye mlima ule mrefu, ule mlima ule utanizuia mimi kutokana na haya mafuriko. Ala, amwambie wewe hujafahamu, hii siku ya leo ndo siku ya mwisho ya kupambanua baina ya haki na batil. La asima alyawma min amri llahi illa man rahim, Hakuna kuokoka leo na hii amri ya Mwenyezi Mungu. Haya mafuriko yanakumba kila kitu, isipokuwa wachache watakaorehemewa na Allah ambao wataingia katika ile jahazi. Mwanangu njoo huku, anamwambia baba usijali, mimi nitaenda huku. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, kati na kati pale likapita wimbi kubwa likamchukua yule mtoto. Mazungumzo hajamaliza baina yake na babake, akawa katika waliozama katika mafuriko yale. Na mafuriko yalikuwa ni mafuriko kweli. Allah anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna, yani ilikuwa hakuna sababu ya kubakia kafiri yoyote katika mgongo wa ardhi kwa mafuriko yale. Fatahna abwaba as-samaa, tulifungua milango ya mbingu, bima'in munhamir, kwa maji yenye kumiminika kwa wingi. Mbingu ilichawanywa, maji ikawa inamwaga kwa wingi mvua. Wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi nayo tukaipasua ikawa ni chemchem, yote inatoa maji. Faltaqa almau, yakakutana hayo maji ya juu na ya chini, ala amrin qad qudir, kwa amri ya Mwenyezi Mungu iliyokwisha kadiriwa. Sasa wewe unafikiria hapo kuna kuokoka? Yaani kila dakika moja yanazidi tu, yanazidi tu, yaani kila dakika yanazidi tu, yanakwenda, hakuna kupungua. Basi kwa ufupi, Nuh alipomwona mtoto wake amekufa na mvua imekwisha kustopu, waqila ya ardu bla'i ma'ak wa ya sama'u aqli'i, Allah akaiambia ardhi, ardhi fyonza maji, na mbingu zuia usitoe maji. Waghidha alma, maji yote yakaanza kupotea kidogo kidogo, yanafyonzwa hivi. Subhanallah. Wastawat ala aljudi, lile jahazi ambalo lilikuwa liko juu ya maji, ikawa maji yakifyonzwa linakuja chini kidogo kidogo, linakuja chini kidogo kidogo, mpaka likakaa juu ya mlima mkubwa Aljudi. Tena juu ya mlima huo watu wakashuka wakateremka zao chini. Sasa baada ya hapo sasa ndio Nuh akaanza kulalamika, ya Rabb inna ibni min ahli, huyu mtoto wangu huyu ni katika watu wangu, wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ni ya kweli, uliniahidi utaniokolea watu wangu, anta ahkamul hakimin. Hili lilikuwa ni kosa. Allah akamgomba Nuh alayhi salatu wasalam, qala ya Nuh, we Nuh we, innahu laysa min ahlik, yule si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, huyu mtoto alikuwa ni kitendo kisichokuwa chema, hatendi matendo mema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize tena mambo ambayo huna elimu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi nakulinda sana wewe Nuh, usiwe katika watu wajinga. Sasa awaambie sasa, mimi naogopa nikienda leo mbele ya Allah, Allah akanikumbusha hili, wewe mwenyewe nilikukataza hivi, ulifanya hivi, kwa nini? Nendeni kwa, watasukumwa kwa Ibrahim. Wakisukumwa kwa Ibrahim, Ibrahim atawaambia hapana, mimi si leo, mimi mwenyewe kwa duniani nilifanya makosa, nilivunja masanamu ya watu, kisha nikasema uongo, nikawaambia sikuvunja mimi, alovunja huyu mkubwa wao. Naogopa leo Allah akaja akaniambia kwa nini ulisema uongo. Hakana. Nendeni kwa Musa. Musa naye atasema mie leo sendi, naogopa nisije nikaambiwa na Allah, we Musa, we mwenyewe uliua wewe duniani. Nendeni kwa Isa. Isa atasema mie leo naogopa, siwezi kwenda, naogopa Allah atakuja kunikamata mimi aniambie kwa nini watu walikuabudu wewe. Nilikutuma ukafanye kazi uwaambie watu waniabudie mimi peke yangu, kwa nini walikuabudia wewe? Leo nendeni kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Watasukumwa kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Akifika kwa Nabii Muhammad watamlalamikia, tumekuja kwako, lakini watamwambia tumekwenda kwa Nuh, tumekwenda kwa nani, tumekwenda kwa nani, wote hao wametuleta kwako wewe, nenda katuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia ana laha, mimi leo nitakwenda. Atakwenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu sijida refu sana, haikadiriwi muda wake, lakini ni sijida refu sana. Pale Atakuwa akimsabih Allah, akimtaja Allah, akifanya dhikri ya kumtaja Allah. Atalia sana muda mrefu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, basi ye Muhammad, irfa rasaka, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta wa shafi'a tushaffa, omba lolote sasa utapewa, na ombea unayemtaka kumwombea, hebu ombea, nitakusikiliza na nitakukubalia. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam atainua uso wake amwambie, ya Rabbi, nakuomba, nakuomba hesabu ianze, watu waanze kuhesabiwa, washachoka watu. Hapo ndipo hesabu itaanza, ndo hesabu inaanza sasa. Subhanallah, hiyo ni siku ambayo Allah atadhihirisha hasira zake. Mitume wataogopa kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira za Allah zilivyo katika siku hiyo. Na siku hiyo ndio Allah anasema walladhina amanu mushfiquna minha, walioamini wanaiogopa sana siku hiyo. Na kuiogopa si kwamba mtu ajifungie chumbani atetemeke, mimi naogopa. Kuogopa ni kuonyesha unaandaa mambo mazuri ili ikifika siku hiyo usiwe miongoni mwa wale watakaoteseka. Basi ndio kuiogopa kwake. Acha maovu, fanya mema kwa wingi, ndio kuiogopa kwake. Wayalamuna annaha alhaq, na wanajua kwamba hiyo siku ni siku ya haki, ipo inakuja na yatatokea yote yaliyoelezwa. Ala innal ladhina yumaruna fi saati la fi dhalalin ba'id, hakika wale ambao wanajadiliana kuhusu saa ya kiyama, ipo haipo, kiyama kitakuja hakiji. Innal ladhina yumaruna fi saa la fi dhalalin ba'id, hawa watu wamepotea sana. Yani dalili zote hizi alizoziweka Allah zenye kuonyesha kwamba kiyama kipo, we bado tu unauliza kipo, hiki kitu kipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema litakapopigwa lile baragumu la kwanza, fala yastati'una tawsiyatan, watu hawatoweza hata kuacha wasia. Maneno mawili kumwambia mtu, e bwana we hivi na hivi, akiba maneno hakuna taimu hiyo. Hawatoweza hata kuacha wasia fi amwalihim, katika mali zao. Idh la yumhaluna bidhalika, kwa sababu hawatopewa fursa hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatorejea kwa watu wao katika majumba yao. Ametoka nyumbani kwake amekwenda sokoni, hatowahi kupata muda wa kwenda nyumbani kuangalia watoto wakoje, mke yukoje, nyumba iko salama. Wala ila ahlihim yarji'un, hawatorudi katika majumba yao. Bal tabaghatuhum sayhatu fayamutuna haithuma kanu, ghafla ile sauti ikiwapiga watakufa hapo hapo walipo. Wayarjiuna ila rabbihim, na kwa kule kufa ndio wanarudi sasa kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo nidhamu ya mwisho ya kumaliza ulimwengu, ni hilo baragumu la kwanza likipulizwa. Ndio Allah anasema yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, siku hiyo litapulizwa baragumu la kwanza, litavuruga ulimwengu. Baada yake tatba'uha arrajifa, ile tatba'uha arradifa, litafuatia baragumu la pili la kufufua viumbe. Utapita muda kiasi, viumbe wote watakufa, dunia itakuwa kimya, kama unavyoona vile usiku unakuja zako usiku kuswali hapa tahajjudi, unapita nje huko kimya, unajiuliza sasa, wale wote waliokuwa wakifanya makelele wako wapi? Wale watu wameenda kulala. Ile ni ishara Allah anaonyesha vipi dunia itakuwa. Kile kulala ile ni ishara ya kifo. Kama unavyoona asubuhi Isli watu wamejaa hivi, nenda usiku utakuta watu hawapo. Wameenda wapi wale watu? Si sehemu gani watu hawapo, wameenda wapi? Ndivyo dunia itakavyokuwa kimya, peke yako unatembea barabarani usiku saa 8 saa 9. Sasa itapita miaka mingi mingi sana, itanyesha mvua kubwa zaidi ya miaka 40 na inapita kimya, mvua tu inapiga ardhini. Baada ya hapo Allah atamuinua Israfil, ndio anaambia haya, puliza baragumu la pili. Sasa likipulizwa baragumu la pili, ndio hili analolizungumza Allah sasa hivi katika aya hii, anasema wanufikha fi sur Itapulizwa tena katika baragumu, hicho chombo ambacho atapuliza. Nafkhatan thaniyatan lilba'thi wan nushur, kupulizwa kwa mara ya pili kwa ajili ya kuwafufua watu na kuwakusanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka katika makaburi. Likipulizwa lile baragumu hakuna kuchelewesha. Fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, tahamaki ghafla, wote wanatoka katika makaburi yao. Min alajdath, wanatoka katika makaburi yao, ila rabbihim yansilun, wanaelekea kwa Mola wao. Imetumika neno yansiluna, wanamiminika, wanatiririka kuelekea kwa Mola wao. Kama unavyoona vile ukienda pale kwenye mfereji pale kwenye bomba, ukifungua hivi maji yanavyotiririka bila, yani kwa spidi ya haraka sana. Ndiyo maana na makusudio watu watakwenda mbio, muhtiina ila daa, watamkimbilia huyo muhitaji, huyo alolipiga ile baragumu hilo. Watu watatoka katika makaburi yao haraka, wanakwenda kule wanakoitwa. Yusri'una liliqa'i rabbihim lilhisabi waljaza, wanakimbilia haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa. Qalu, sasa hawa waovu wanaopinga kufufuliwa leo, hakuna kufufuliwa, maisha ni nature. Wengine upuuzi zaidi, maanake huu ndio upuuzi zaidi. Anaamini kwamba akifa Kenya atazaliwa tena upya Marekani, na huko Marekani huko atakufa. Akifa huko anazaliwa Brazil. Ndio watu hao wanaamini wapo hivyo, yani katika upuuzi ni huu. Kwa hiyo kama Kenya alikuwa ni mkulima, akizaliwa Marekani kule linaweza likatokezea bonus akawa yeye rais wa Marekani wa miaka hiyo. Akifa huko anakwenda kuzaliwa Brazil huko dokta, baadaye atakuja kuwa dokta huko. Yani huu ndo upuuzi. Kwa hiyo unaona hakuna kumalizika, ulimwengu utaenda tu. Unazaliwa huku unakufa huku, unazaliwa huku unakufa huku. Yaani hawa watu wote unaona duniani just wanabadilishana tu. Sasa hivi anayezaliwa hapa Kenya pengine alikuwa rais wa Marekani miaka 100 iliyopita huko. Sasa hivi kishazaliwa hapa Kenya, ndo kazaliwa Ukikuyuni huko. Wahakadha. Na kuna wengine wanaamini kwamba hakuna mchezo huo, lakini hakuna kufufuliwa. Ukishakufa ndo habari yako imekwisha hapa duniani. Kwa hiyo usipoteze muda kula. Usiambiwe kwamba usile hiyo haramu. Kula. Maliza kabisa, ukifa ndo imeisha. Huo nao upuuzi mwingine. Sasa hawa wanaoamini kwamba hakuna kufufuliwa, tutaona huko mbele siku zikienda, insha Allah, muda ukifika mbele, watu wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakwenda kufungua kaburi, wameenda kutoa maozaoza yale ya mifupa mifupa ya maiti. Wanaambia Muhammad, wewe unatudanganya sisi wewe, eti kuna kufufuliwa? Angalia mifupa tumekwenda kufungua kaburi. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atakayefufua mifupa hii ishaoza ishachakaa hivi? Wachi wewe Muhammad wewe. Ala qul, Muhammad waambie, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atakayeurudisha huu unga huu ushasagika huu mfupa, atakayeurudisha ukarudi kama mwanzo ni yule aliyeuvumbua hapo mwanzo. Huu mwanzo ulikuwa haupo, mwanzo ulikuwa haupo. Yani kama hii simu mwanzo ilikuwa haipo, ikatengenezwa, eti imeharibika kioo, ukirudisha Samsung wakwambie hii hatuiwezi. Hauiwezi, hii wameitengeza wao, ilikuwa haipo. Leo hii imeharibika system ya charge, uirudishe Samsung waseme hawaiwezi. Hapana, watairudisha, watafanya kila mbinu. Wanajua hapa tumeweka hivi, itaharibika baada ya miaka mingapi. Wao washajua toleo hili ikifika miaka kadhaa, wenye toleo hili la simu wote watatafuta simu mpya, washajua wao. Hakadha. Basi qalu, wakishakujiona wametoka katika makaburi yao, watasema ya wailana, ole wetu leo. Wataka mikono hivi, majuto, do tushafufuliwa, ya wailana, tushaumia. Manake waliambiwa fanyeni mema ili mkifufuliwa akakunufaisheni, hawakufanya. Kwa hivyo wanajua kwamba sisi tushaumia, kama ile kitu imetokezea kweli. Ya qaumana undhuru halakana wataajabu minhu, wataamrizana baadhi ya watu, baba, mnaona Hushangai wewe, tushafufuliwa, wewe tumerudi tena upya. Man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa akatufukua kutoka katika malalo yetu tulikuwa tumelala sisi? Nani alitutoa katika makaburi yetu? Uko makaburini, usisahau kwamba kulikuwa kuna adhabu, watu wanaadhibiwa, lakini kwa sababu yanayokuja baadaye, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, in lam yanju minhu, ikiwa mtu hajaokoka na adhabu za kaburi, fama ba'dahu ashad, yale yanayokuja huko mbele ni mazito sana. Wataulizana, man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa akatufukua kutoka katika makaburi yetu? Hinaidhin yujibuhum almu'minuna fayaquluna lahum, wakati huo kama kutakuwa kuna waumini pale wanasikia yale mazungumzo pale, nani katufukua, nani katufukua, waumini watawajibu wawaambie, hadha, hili tukio mnaloliona leo hili la kufufuliwa, hili tukio hili, ma wa'ada arrahman, ndo lile aliloliahidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa sadaqa almursalun, na mitume walisema kweli walipotwambia kwamba tutafufuliwa. Nyinyi mliambiwa na mlikataa. Wewe si fulani wewe, watakutana wewe si fulani wewe. Katika wakati watu wanaambiwa, wewe ulikuwa wa mwanzo unasema kwamba hiyo kitu hamna. Sasa ile ulikuwa ukiambiwa kule, ile hadha ma wa'ada arrahman, hii leo ndio ile aliyoahidi Allah, wa sadaqa almursalun, na wamesema kweli mitume waliotujia sisi na kutuambia ahadi ya Allah ipo. Innama tuaduna laat, hakika haya yote mnayoahidiwa yanakuja. Wama antum bimuajizin, wala nyinyi hamwezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala, kumkwepa. Kama unaweza kukimbia kimbia, lakini utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wana nini wanadamu mpaka hawakubali uhakika huu? Na wana nini wanadamu wale wenye kukubali uhakika huu kwamba upo hawajiandai? Magurupu haya mawili yanashangaza sana. Gurupu la kwanza ni gurupu ambalo halitaki uhakika huu, hawaamini, na wao walikuwa na baba zao na babu zao na washaona kwamba wamekufa, eti bado wanashaka kwamba huko mbele kuna safari inaenda. Na wanaoshangaza zaidi pia vile vile ni mimi na wewe ambao tunaamini kwamba hii siku ipo, itakuja, halafu hatujiandai. Sasa unaamini vipi wewe? Mbona ukiletewa taarifa tu kwamba kutakuwa kuna kipindi cha ukame, watu waweke stock zao vizuri, vyakula ndani, mbona unakwenda unakusanya vyakula vya wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu umeambiwa kutakuwa kuna hivi, kuna hivi, watu wasitoke nje. Siku za corona mbona watu walikuwa wanafanya mambo? Corona watu wasitoke nje kila wakati, wasikusanyike, sio wasifanye nini, sio wasifanye nini. Siku za uchaguzi watu wanajua hapa patafanyika uchaguzi, patatokea vurugu hapa. Sasa cha kufanya, tunakadiria uchaguzi utachukua kama wiki hivi mpaka utulizane wiki mbili. Kacha kula ndani kabisa, asitoke mtu hapa. Patakuwa na maandamano, patakuwa na hivi. Ala, mbona unafanya maandalizi hivyo? Halafu akhera unaamini hasa kwamba akhera ipo na ufanyi maandalizi, na umewekewa Lailatul Qadri, tafute hapo siku 10 za mwisho za Ramadhani, still unafanya kiuzembe uzembe. Mimi na wewe ndio tutashangaza zaidi ikiwa tunaamini hiyo siku ipo alafu hatujiandae. Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza kwa kusema, wataulizana pale, imekuwaje tumetoka katika makaburi yetu, nani katutoa? Sikilizeni bwana, haya ndo yale mliokuwa mkiambiwa duniani. In kanat, haikuwa vingine, haikuwa vingine isipokuwa illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ni sauti moja tu, lile baragumu likipulizwa moja tu, fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, tahamaki wote wote ladaina muhdharun, wanakuwa wamehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mambo mawili tu, mambo mawili. Jambo la kwanza ni baragumu litakaloua watu wote. Jambo la pili ni baragumu litakalofufua watu wote. Kwenye baragumu la kuua, Allah amesema ma yandhuruna illa sayhatan wahida, hakuna wanachosubiri isipokuwa ni sauti moja tu.
Na kwenye kufufuliwa, in kanat illa sayhatan wahida, hakuna vingine, ni sauti moja tu. Ni jambo jepesi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kurudisha viumbe. Sauti moja ya kelele inapigwa, watu wote wanaibuka, jami'un, wote, ladaina muhdharun, wamehudhurishwa, wanakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo ndipo Allah tabaraka wa taala aliposema katika aya nyingine, fa innama hiya zajratun wahidatun fa idha hum bisahira. Fa innama hiya zajratun wahida, litapulizwa baragumu moja tu, fa idha hum bisahira, tahamaki wote wanajikuta wapo juu ya ardhi bila ya kutaka wenyewe. Katika hali asahira ni ile hali kwamba mtu mwanzo alikuwa yuko hai kisha akafa. Sasa akirudishwa kwenye sahira anajikuta yuko hai kama alivyokuwa mwanzo, hivi tulivyo yatarudi maisha haya baada ya kufa. Na mwenyewe anasema subhana, wama amru saa illa kalamhi albasar au huwa aqrab, na halikuwa jambo la saa ya kiyama illa kalamhi albasar, isipokuwa ni kama kupepesa hivi jicho, yani ili jicho lako likipesa hivi, hiyo ndo spidi ambayo Allah anaweza kufufua viumbe. Au huwa aqrab, au hiyo ya kupesa hiyo pia imechelewa. Kiyama haraka yake ni karibu zaidi kuliko hivyo. Sikiza ya maneno, spidi ya kupepesa jicho ndiyo spidi ambayo Nabii Suleimani aliridhia kutolewa kiti cha Balqis kutoka katika ardhi ya Yemen kuletwa katika mji wake yeye Nabii Suleiman. Suleiman aliuliza pale, ayyukum yatini bi'arshiha, nasikia kuna mwanamke huko anaabudu, yeye na watu wake wanaabudia jua, ni mfalme malkia. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba kuna wafalme na watu wenye nguvu kuliko yeye. Cha kwanza ninachotaka kukifanya, kile kiti chake cha arsh ya ufalme ile, nataka kichukuliwe kije hapa, ili akifika hapa akikute hapa. Hiyo kwanza ni salamu tu kwamba huu utawala ni utawala mwingine. Ya, anajidanganya huko kwa sababu alifanya jeuri. Suleiman alimpelekea barua, bana we, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Hii barua inatoka kwa Suleiman na inafunguliwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Nachokwambia wewe mwanamke, usinifanyie kiburi na jeuri, wewe na watu wako. Njooni katika ufalme wangu, katika himaya yangu, mukiwa mshasilimu, jisalimisheni. Mwanamke akakusanya watu wake na jeshi lake, jamani, inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Qalat ya ayyuhal mala, enyi viongozi, wanajeshi, watu wangu, aftuni fi amri, ebu nipeni fatwa. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi siwezi kukata kauli ya mkato ya maamuzi mpaka nyinyi mtoe ushahidi, mshuhudie. Mwasemaje? Hii barua ni ya ufalme, inasema musifanye kiburi, njooni hapa mkiwa mmeslimu. Tuende tusiende, au tuingie vitani, mwasemaje? Ati wanajeshi wakajitia jeuri, wakamwambia nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sisi ni watu wenye nguvu, ni watu wenye jeshi kali. Wal amru ilaiki, amri unayo wewe mwana mama. Undhuri madha taamurin, wewe angalia tu unaamrisha nini. Ukisema tupigane tutapigana, ukisema twende tutakwenda, tumejisalimisha, lakini sisi nguvu tunayo. Yule mwanamke alikuwa na akili sana, akaitazama ile barua ilivyo. Barua ina mstari mmoja tu maneno, usinifanyie kiburi, njoo hapa ukiwa umejisalimisha. Barua imesema hivyo tu. Akaitazama akamwambia, sikilizeni nyie, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, tukifanya ujeuri, akitoa jeshi huku akija nalo hapa. Desturi ya wafalme wakiingia katika vijiji vya watu wanaviharibu, watakuja watapiga hapa. Wajaalu a'izzata ahliha adhilla, na watawafanya wale watu watukufu ndio kuwa madhalili.
Sisi sasa hivi hapa nyinyi na mimi tunajiona tuna vyeo, lakini wakiingia hapa watatufanya madhalili sana. Wakadhalika yafalun. Na mimi naona Suleimani akiwahi kuja yeye hapa atafanya hivyo hivyo, lakini kidogo wacha tufanye kitu. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Hebu acha tumkusanyie zawadi kidogo, almasi nini, dhahabu, tumpelekee zawadi kidogo, labda kidogo ufalme wake umeanza uchumi umepungua, kwa hiyo sasa anatafuta kuvamia tawala nyingine ili akusanye mali. Inawezekana, hebu tumpelekeni mali kidogo. Do, hilo ndo lilikuwa kosa. Hilo ndo lilikuwa kosa. Anayepelekewa mali ni nani? Suleiman, ambaye utawala wake katika majeshi yake ni majini yanayoweza kuzama baharini, yanayoweza kuenda popote pale. Yaani akisema nataka dhahabu, nataka lulu, nataka almasi, nataka hivi, ni mijini ndio anayoituma ikafanya kazi. Subhanallah. Kisha eti anamkusanyia dhahabu hivi anampelekea. Kama una njaa ni hizi, tuachie na utawala wetu, shika hizo. Falamma jaa Suleimana, walipokuja kwa Suleiman kumpelekea zibati, sisi tumekuja kutoka kwa mfalme malkia wetu Balqis na hivi na hivi, amekupa hizi, anasema uendeshe utawala wako. Kasema vipi? Mimi kanipa hizi? Okay, good. Qala atumidunani bimal, yani nyinyi mwanirubuni mimi kwa mali. Fama atani Allahu khairu mimma atakum, wallahi mali aliyonipa mimi Allah ni bora kuliko nyinyi. Suleiman alikuwa ni mfalme wa dunia katika zama zake. Alimuomba Allah, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao baadaye duniani hakuna yoyote atakayekuwa na ufalme kama huo. Na Suleiman ana uwezo wa kuzungumza na upepo, akauambia upepo, nipeleke pahala fulani, sasa hivi na safari. Naam, akakaa juu ya mswala kama hapa, upepo ukambeba ndani ya sekunde 2-3, amefika huko. Ndege gani itakayokwenda hivyo? Hiyo itakayotengenezwa leo. Suleiman alikuwa anakwenda hivyo. Ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah anasema safari yake anayokwenda asubuhi, wewe unakwenda kwa mwezi mzima, na akirudi jioni, wewe unakwenda kwa mwezi mzima. Ule ufalme ulifikia hivyo. Akawaambia, fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun, nyinyi mwajivuna kwa hivi vijizawadi, sio? Irji ilaihim, mrudishie. Kamateni mali mlizokuja nazo na mazagazaga yenu, rudisheni. Kisha mkifika huko pelekeni ujumbe huu, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, mwambieni tutamletea jeshi hana uwezo wa kupambana nalo, hana uwezo wa kupambana nalo. Walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, na tutawatoa katika mji wakiwa ni madhalili, wakiwa ni watu duni wanyonge, kama wamekataa kuja wenyewe hapa. Suleiman pale pale akageuza sura, ya ayuhal mala, akakusanya jeshi. Hapo pana majini, pana binadamu, pana nani na nani na pana viumbe vya ajabu ajabu. Ndio jeshi lake Suleiman. Wa hushira li Suleiman junuduhu minal jinni wal insi wat tayr, jeshi lake ni ndege, majini, wanadamu. Yani akitembea Suleiman, gurupu linalomfuata nyuma la maaskari, kama unavyoona hivyo Ruto akitembea kuna watu wanakuzuia usimsogelee. Suleiman kwa kilindwa na majini na wakimuogopa, akiwatizama wanatetemeka, mijini mikubwa mikubwa. Ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani kati yenu ataniletea kiti chake, hicho kiti cha ufalme hicho anachokalia, anachoringia arsh, kabla hajafika hapa. Najua wale wakimpelekea salamu ataogopa, atakuja hapa. Sasa nataka kabla hajaja, akifika akute kiti chake kiko hapa, ili iwe ni salamu tu kwamba nilikwambia mimi huniwezi. Sasa jiulize, dakika ngapi nimetumia kukitoa hichi kiti kukileta hapa, wewe hujafika. Qala ifritun min aljinn, likainuka jini moja kubwa sana. Jina lake hivyo lilivyoitwa kwenye Qur'ani tu wewe utaogopa. Afiriti katika majini. Kwanza ni jini, alafu ni afiriti kuliko wote, yani korofi. Qala ana atika bihi qabla an taquma min makamik, akamwambia Suleiman, Mimi nina uwezo wa kukileta sasa hivi hicho kiti kabla hujasimama. Yaani ukisema usimame ukae, hichi kitu kiko hapa mbele. Angalia hiyo spidi. Hivi mwaisikia hiyo lugha ama hamuelewi? Wasikia hiyo lugha? Yaani wewe hapo kusimama na kukaa, mtu kashakwenda zake nchi nyingine Tanzania, kashachukua kitu kashaleta kwa kusimama na kukaa. Hiyo ni spidi ya ajabu. Jini hilo tunasema hivyo. Suleiman akamwambia hapana, hapana, hiyo naiona ni spidi ndogo sana. Yaani niinuke nikae au unanichelewesha? Nataka haraka iko hapa. Pale katika watu waliokuweko pale, qala alladhi indahu ilmun min alkitab, kuna mtu mmoja pale ana ilmu sana katika washauri wa Nabii Suleiman. Qala ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ambia mimi nina uwezo wa kuleta sasa hivi hapa, ukinipa amri tulete. Spidi yake ni kabla jicho lako ukilipeleka chini kupesa, kabla halijarudi juu, umeshaleta. Unaona spidi ya kupesa hii? Amwambia ukilipeleka chini kabla halijarudi juu, hii mboni mimi nishakileta. Aha. Ambia wewe sawa, wewe mwanamume lete. Ile anasema lete hicho hapo. Aha. Falamma raahu mustaqirran indahu, alipokiona kiti kimekuja mbele yake, qala hadha min fadli rabbi, sema yes, hizi ndo fadhila za Mola wangu alizonipa mimi. Kama ndo mimi nina jeshi sampuli kama hii, hii ni fadhila kubwa sana. Good. Basi ala kulli hal, nimekuelezeni hii kidogo ili uelewe spidi ya kupesa jicho iliyotumika hapa kukileta hicho kiti. Spidi hiyo Allah anasema ni ndogo kuliko spidi ya kukisimamisha kiyama. Sijui mnafahamu? Yaani hiki kiyama kuja kwake kwa spidi yake mara moja Allah kupangua nidhamu ya ulimwengu. Asema wama amru saa, haikuwa vingine kukisimamisha kiyama illa kalamhi albasar, isipokuwa ni kama kufumba na kufumbua jicho, au huwa aqrab, au kile kiyama kiko karibu zaidi kuliko hivyo. Sasa ikiwa Suleiman aliridhia spidi ya jicho, aliiona kwa ndio spidi ya haraka inayomtosha, Allah anasema hiyo spidi pia ndogo inachelewesha kwenye kusimamisha kiyama. Ili jambo lipo, wala watu wasitie shaka. Hicho ndio kiyama, na hivyo ndivyo Allah alivyokieleza subhanahu wa ta'ala. Leo tutastopia hapa katika darasa yetu. Kesho tukija tutakuja kuanza maisha ya peponi yatakuwa vipi insha Allahu ta'ala. Tumeruka kidogo, kuna baadhi ya aya katika sura Yasin tunayokwenda nayo nimeziruka makusudi. Kwa wale wanaofuatilia wasije wakasema kwamba mbona tumeruka hapa eh? Nimeziruka makusudi kwa sababu Ramadhani imetubakishia siku chache, na lengo ni kuziambia nafsi yale mambo ambayo itamfanya mtu kuzidisha ule ucha Mungu wake na kuongeza hofu ya Allah. Sasa hizi aya zenye kuonyesha alama ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji tumeziruka makusudi ili tuingie katika maeneo kama haya. Kesho tukija tuanzie katika habari za watu wa peponi, tukitoka katika habari za watu wa peponi tuje kwenye habari za watu wa motoni, halafu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie yale tutakayoyaona kwa watu wa peponi tuyapate, na yale tutakayoyasikia kwa watu wa motoni Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe nayo, ili Ramadhani ikimaliza ndani ya hizo siku 4 5 zilizobakia tuwe tumepata faida nzuri sana katika hii sura Yasin. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.